Jamii ya Waluo wamemvisha mwakilishi wa kike wa Homa Bay Gladys Wanga taji la uongozi katika sherehe ya kitamaduni. Hatua hii ni ya kwanza katika historia ya jamii hiyo ya Waluo kumpa mwanamke baraka za kuongoza jamii. Mwandishi wetu James Latano alihudhuria na hii hapa taarifa yake.
Mwachamila ni mtumwa. Msemo huu unaafiki sherehe za kitamaduni zilizoandaliwa katika uwanja wa Ligisa, eneo bunge la Rangwe katika kaunti ya Homa Bay. Wazee wa jamii ya Kochia waliandikisha historia kwenye vitabu vya kumbukumbu kuvisha mwanamke taji ya uongozi maarufu Ogisa kwa jamii ya Waluo.
Traditionally, it means we have given the Homa Bay County our very best. And culturally, that we identified a lady or a woman with leadership qualities all round. And that is why today we have crowned her with Ogisa. It's only given to women who are leaders.
Is historic because never in the history of our communities have we had a woman being put on that seat of power and given this crown that I have on my head, which is called Ligisa. It is for me to go and use it to bring back power.
Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, ambaye pia anamezea mate kiti cha ugavana, ametwikwa jukumu zaidi la kuunganisha jamii ya Waluo na pia kuwa sauti ya kina mama kwenye vikao vya jamii hiyo.
So what I'd like to say is appeal to the security agencies to give extra protection to women candidates, especially those who are in hotly contested races, such as races for governorship and in governorship, for example, such as this in Homa Bay.
And so if you despise a woman, I think you despise yourself.
Ni safari ambayo kina mama kutoka katika jamii hii wameipigia upato kwa muda mrefu, na sasa mwanga wa matumaini imeanza kuonekana. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.